Fresh, mambo vipi?
Niko sawa sawa, sijui wewe.
Kama kawa.
Hivi nikikwambia sasa hivi heri ya mwaka mpya itakuwa ni mbaya.
Kwani hatujaonana tangu mwaka umeanza?
Eh, hatujaonana.
Na kwako pia.
Kuna sehemu niliona watu wanasema Hans kaenda nyumbani bwana, kaenda kuitambulisha gari.
Mi nilienda kusalimia nyumbani. Maana sijaenda miaka miwili.
Kwamba haukupeleka gari.
Na nimeenda mwenyewe na familia nini fresh. Kwani wewe hujaenda nyumbani?
Nyumbani hapa hapa.
Hapa hapa Dar. Mara mwisho umeenda lini?
Muda sana.
Muda sana. Na ni hapa Dar es Salaam.
Ah, ni hapa hapa Dar es Salaam wazazi wapo.
Kwa hiyo kila siku unatokea nyumbani. Ah, basi hujaenda kumwona bibi babu kijijini, ila utaenda.
Ah, muda sana. Muda sana. Inshallah.
Of course, lazima tuende tukaone wazazi, tukaone ndugu. Ya kwa ndo baraka zenyewe.
Kwa hao ambao wanasema ulipeleka gari unawaambia.
Waendelee kuhisi wanavyohisi, mimi siwezi kumzuia mtu kuhisi anavyotaka kuhisi. That's how it is.
Sasa tumeshuhudia mechi za weekend hii tukianza na Young Africans dhidi ya TMA pale kwenye uwanja wa KMC Complex wakiondoka na ushindi wa bao 1-0 na kutinga hatua ya robo fainali ya CRDB. Kwa tathmini yako kwenye mchezo ule, kwa kile ambacho kimefanyika, nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki, baadhi yao wakisema kwamba hawajafurahishwa sana na kiwango ambacho kimeonyeshwa, lakini wanashukuru wamepata ushindi. Unazungumziaje mchezo ule ambao Young Africans walishinda licha ya kwamba mashabiki wanaona kuna vitu hawakufurahishwa navyo?
Yes, ni mechi ambayo mwisho wa siku kitaangaliwa kwamba Yanga aliprogress, alisogea mbele. Lakini performance wise hawakuwa na kiwango kizuri to that level ambayo tumeizoea. Ni game ambayo Yanga walicreate nafasi nyingi sana, lakini walikuwa butu, yani walikosa ule ukatili mbele ya lango. Maxi alipoteza nafasi za kutosha, Sheani alipoteza, sijui akina Kouma, yani ilikuwa ni chance after chance, lakini hakuna mtu wa kuziconvert hizo chance na kutoa magoli. So sometimes inakuwa inawachefua mashabiki kwa sababu unaona dakika 50, dakika 60 goli hamna, watu wanaanza kuwa na hofu. Lakini the good thing ni kwamba mwisho wa siku timu ilifanikiwa kuprogress, kusogea mbele zaidi. Unajua timu kubwa inatakiwa kushinda kwa malengo. Yani unajua timu ndogo inaweza ikabahatisha ikapata matokeo wakashangilia wiki nzima. Lakini timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam wanatakiwa kushinda kwa malengo. Yani unashinda na mpira mzuri unapigwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinapigiwa kelele ni kwamba performance haikuwa nzuri pamoja na kwamba walifanyaje? Walishinda. Kwa hiyo unapokuwa ni kocha wa timu kubwa kama Yanga au Simba, wewe kocha unatakiwa kumaintain ile performance. Yani ile level isifanyeje? Isishuke. Unaweza ukacheza mechi 10 vizuri, afu mechi moja ukacheza vibaya, watu bado watakugonga nyundo kwamba how comes tumecheza hivi pamoja na kwamba tumeshinda. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mashabiki kupiga kelele kwa sababu wanazipenda timu zao. Na ni game ambayo nadhani kwa upande wangu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuperform vizuri, mfano kama Kouma, Lasin. Expectation ni kubwa sana, watu wanatarajia kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kufanya makubwa sana. Sasa ngoja tumpe hizi mechi dhidi ya TMA aoneshe, lakini inakuwa tofauti, anakuwa na kiwango cha kawaida. Ukimwangalia mtu kama Shehani Hamisi ambaye amekuwa hapati nafasi ya kudumu, ulitarajia angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini naye kiwango chake kilikuwa average. Kwa hiyo naelewa kwa nini mashabiki walikuwa wanapiga kelele.
Kwamba bado hata Molin hakuna kitu kipi ambacho amekuja kukiingiza kwenye kikosi cha Young Africans.
Kitu kipi hauwezi kukiona sasa hivi, bado ni mapema sana. Mimi bado naamini kocha wa Yanga anafanya kazi yake vizuri tu. Kilichokuwepo ni pressure kwa siku za hivi karibuni ambazo zilikuwepo, injuries zilikuwa ni nyingi, wachezaji wamechoka. That's why Yanga wakawa wanafatiki ya namna ile. Lakini kiuhalisia mimi bado naamini kocha Pedro Gonçalves ana huo uwezo wa kuipeleka Yanga next level. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba Yanga wanatakiwa kupambana kuchukua makombe yaliyokuwa mbele yao kwa rasilimali walizokuwa nazo, kwa maana kombe la FA na ligi kuu. To be honest, Yanga hawako kwenye level hiyo tuliyoiona misimu mitatu minne iliyopita. Msimu huu kwa asilimia kubwa Yanga wameshuka. Naweza nikasema wako kwenye asilimia 60 mpaka 50 ya kile tulichokiona misimu mitatu minne iliyopita. Lakini tujiulize wapinzani wao wako kwenye level gani? Wapinzani wao wakina Simba unakuta kwenye level ya 30, level ya 20. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yanga ana changamoto, lakini wapinzani wake nao Wana changamoto zaidi. Kwa hiyo kinachotokea ni wanahitaji ile experience mentality ya wachezaji wao ambao wamezoea kushinda mfululizo, kuweza kuitumia kushinda makombe yaliyokuwa mbele yao. Then mwishoni mwa msimu wakae chini waisuke upya ile timu. Ile timu kuna wachezaji wengi sana ambao wamechoka, wanahitaji kuletewa watu watakaowasaidia mzigo. Na kuna baadhi ya wachezaji wako pale wanachukua posho za bure, mfano mtu kama Buba Jammeh, umeona? Yani mtu kama Buba Jammeh anachukua posho ya bure. Kwa sababu unaposajili mchezaji Januari anatakiwa kuja kuongeza nguvu. Sasa huyu mchezaji anapokuja Januari tena anakaa bench au anachokifanya hakieleweki, means anachukua posho ya bure. Kwa hiyo wapambane kwanza huu msimu waumalize vizuri kwa maana ya kushinda makombe, and then mwishoni mwa msimu wafanye reshuffle, waondoe wale samaki ambao wameoza and then walete samaki wengine wapya ambao watakuwa wana energy kwa ajili ya msimu ujao.
Wakati Buba anachukua posho ya bure, nani ambaye anachukua posho yake kiuhalali kabisa ndani ya Yanga?
Wapo mfano kama Djigui Diarra akiwa fit ni aina ya mchezaji ambaye anaacha tone la mwisho kiwanjani. Pacome Zouzoua akiwa fit enough ni aina ya mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Of course Depo ameingia Januari, tumeona impact yake akiwa yuko fit, ni mchezaji ambaye anajitoa. Allan Okello alianza kwa kustruggle, lakini sasa hivi amepata ile rhythm. Ni aina ya mchezaji ambaye pamoja na kwamba alikuwa na struggle, lakini ukiangalia fundamental, yani unamuona kabisa huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo, sema kuna hali fulani anaipitia ya kuto adapt mazingira sahihi, lakini baada ya kuzoea unaona kabisa kiwango chake kile pale, anaisaidia timu. Unaweza ukaona triple assist kwenye game iliyopita ya ligi. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao Mudathiri, yani wachezaji wapo wanaochukua posho zao kihalali, lakini mtu kama Buba anachukua posho ya bure. I'm telling you.
Sawa, na hiyo ndio sababu kwenye moja ya maandiko yako ukasema kwamba lazima Simba upambanie chochote msimu huu na FA ni sehemu sahihi ya kunyanyua kwako.
Binafsi nasubiri maajabu ya dunia Simba akichukua ubingwa msimu huu. Na dunia ina maajabu yanaweza yakatokea. Lakini to be honest, inaweza nikasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba kuchukua ubingwa. Sio kwa bahati mbaya. Anashindana na Yanga ambaye hayuko kwenye ubora wake, lakini Yanga ana wachezaji ambao wana ile winning mentality. Wanaweza kushinda kwenye nyakati ngumu hata kama wamecheza vibaya, kitu ambacho Simba wanakikosa. Kwa hiyo Simba nilipokuja kuamini kwamba hayuko serious na ubingwa kabla ya mapumziko, Yanga alidondosha alama 6 kwenye mechi 3 mfululizo. Tumeenda international break, Simba akirudi akashinda mechi zake zote, tofauti ya alama itakuwa ni 1. Cha kushangaza ni kwamba Simba wamepumzika kwenye international break, wamerudi wanadondosha alama mfululizo. Yaani ulitarajia Simba kuondoa lile gap au kupunguza gap lililokuwepo, lakini tumerudi kwenye international break, wao ndo wanaongeza lile gap liwe kubwa kuliko aliyelipoteza kwa maana ya Yanga. Sasa hivi utanisaidia, zimebaki mechi ngapi za ligi? Nadhani zitakuwa sijui 7 8, si ndio? Binafsi siamini kama Yanga atashindwa kushinda mechi 5 kati ya hizo. Sasa kwenye hizo mechi 5 atakazoshinda, inawezekana akashinda hata dabi ya pili, si ndio? Lakini tarehe 3 mwezi wa ngapi ndo wanacheza? Lakini tuna uhakika, narudia tena, tuna uhakika Simba atashinda mechi zake zilizobaki zote.
Swali jingine.
Kwa binafsi naamini kuna kitu ambacho Simba wamekianzisha. Kwa maana ukiangalia akina Anicet Oura, ukiangalia akina Libasegeye, ukiangalia sijui akina Kante, means kuna msingi wanaujenga. Sasa huo msingi wasije kuubomoa kama misimu iliyopita. Kwa sababu msimu uliopita walikuwa wana msingi mzuri, timu yao ilikuwa imeanza kujengeka kwa asilimia kama 60. Mwishoni mwa msimu wakaenda kuivunja ile timu, Januari ndo wakaivunja kabisa, wakaanza upya. Huwezi kujenga timu kwa kuwa unaondoa wachezaji 10 unaleta 15 kila msimu. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kupata kikosi cha ushindi. Kwa hiyo wakubali kwamba msimu huu inawezekana wakapoteza ligi. Pengine Mungu amewasaidia wakachukua FA. Dirisha kubwa wanatakiwa kuongeza kwenye kichuguu walichokuwa nacho, sio kubomoa kichuguu tena kuanza upya.
Kwa maana wanatakiwa kuwakeep wale wachezaji wao bora, wapambane kwa namna yoyote ile, and then waende kuongeza wachezaji wengine bora zaidi. I think Simba kwenye dirisha kubwa wanahitaji kupata a deep lying playmaker. Kagoma bado ana changamoto ya kupasi mpira properly, ana changamoto ya kuichezesha timu kuanzia eneo la chini. Kwa hiyo wanatakiwa kupata namba 6 mwingine ambaye anaweza kujenga mashambulizi kwa usahihi na kucontrol tempo ya mechi kama alivyokuwa anafanya Fabrice Ngoma. And then Simba wanahitaji kupata namba 10 mwingine. Chama umri umeenda, Neo Maema naye ni mlaposho ya bure. I mean ni aina ya mchezaji ambaye mimi sioni anachokifanya kwenye timu. Kwa bahati mbaya walimuuza mtu kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo wanahitaji kupata namba 10 mwingine. Kama inawezekana waende wamchukue Feitoto, kama inawezekana, lakini waende wamchukue Feitoto kwa sababu Simba ni timu kubwa, si ndio? Kama hawezi kumpata Feitoto, basi waende wakamtafute namba 10 mwingine ambaye anaweza kuja kuleta hizo numbers kwa maana ya assist na magoli, si ndio? Then Simba wanahitaji kupata namba 9 mwingine ambaye ni mbwa mwitu. Hayo maeneo matatu Simba wakifanikiwa kupata wachezaji wazuri kweli kweli, top players, tunaweza tukaiona Simba ambayo sasa itakuwa tayari kwenda kupambania ubingwa misimu inayofuata.
Sawa, la mwisho nimeona unasema kuna winga tayari wameshafanya umafia. Simba.
Wamefanya umafia, kasaini miaka 3 basi.
Huyu ambaye tunamjua au mwingine?
Kwani mimi nimemention?
Haujamtaja.
Basi iache kama ilivyo.
Ni winga lakini kwenye ligi hii ya NBC
Ni winga ndio. Ligi ya Tanzania ndio. Ni winga.
tayari. Misimu mingapi?
Misimu 3. Wamempa milioni 180 Simba.
Sio yule ambaye tuna
Mi sijui, yani we ukitaka kuwaza yoyote we waza, lakini Simba wamefanya umafia kwa winga, wamempa 180 na kasaini miaka 3.